Muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na UPDF ya Uganda wanaokuwa katika operesheni Shujaa latangaza kuwaokoa wanawake na watoto zaidi ya 30 ambao walikuwa wameshaorozeshwa katika kundi la wapiganaji wa ADF.
Angalia batu nyeba nyeba abana huruma njo bale.
Sokule. Mama, sokule. Sokule.
Gari ya kabambi siko huko pale.
Wanaleta ndege sio hapa. Mtoke mu ndege iko kukuja.
Hapana hata.
Wapande, wapande, wapande. Hakuna. Ndege iko kukuja. Ndege iko kukuja kuwachukua sio nani.
Angalia mimi sura hapa mama. Angalia mimi hapa. Wewe ndio uko na katakata simu tunakimbia tunaacha makaka wetu hapa. Mbambe wa. Bala kwa sasa watu amani, watu wa bure bure angalia babu. Abuko hata bazuri. Ona niangalia. Au kwa hata nenda baba kwa sasa watu amani nie. Angalia ni. Bajana bapande, tupande tuende. Okay.
Chauffeur. Chauffeur. Chauffeur.
Eleko kazi ya FARDC na UPDF banafanya bale yuko bakaptire wenyewe biko wanalu hapa ya mwingine ya mitume ni kazi jeshi inafanya pamoja na ADF. Yo ile ba mama angalia babo mzuri ni wale wa UPDF ba ADF bale iko ADF ile ko groupe ya ADF walikuwa kaptire na fro ile inapikiwa jeno leo ndani ya mitume. ADF ili ko muone mzuri, tuko na bakolonele yote tatu ya regiment yetu kutoka Biakato, bote biko hapa, muangalie kazi ba FARDC iko natumika. Hapana kusema kule inje pembeni, bungalie tu ile ko ba analu biko capture. Okay. Okay. Uone tu. Hapana wewe.
Hata wewe haiko problem.
Basa.
Basi gari. Iko na public eh.
Hakuna problem, ndio uone kazi buko nafanya. Hapa tuko ndani ya mjini ya Mitume. Tuko Mitume. Ni kazi ADF inafanya, wa FARDC na UPDF wanafanya kazi ya leo ndani ya mji ya Mitume. Ni hapa kabisa banabebi banakuwa mingi sana. Manake population bokwe salama, kazi kabisa. Majeshi inafanya kazi.
Waliookolewa wengi wakiwa wanawake na watoto kwenye misitu ya mkoa wa Ituri kaskazini mashariki mwa Kongo. Jeshi la Kongo FARDC lasema wapiganaji wengine wa ADF waliokataa kusalimu amri waliuawa katika mapigano makali kwenye misitu ya Biakato wilayani Mambasa mkoani Ituri. Utafahamu kwamba wengi waliokamata wakiwa wanawake na watoto wachanga.